Katika kutekeleza majukumu ya kuhakikisha wakazi wote wa Dar na Pwani wanapata huduma bora ya maji safi na maji taka.
Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vya huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam, miji ya Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani. Mfululizo wa vipindi hivi vinaletwa kwenu na Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO. Vipindi hivi vinalenga katika kuwapatia wananchi taarifa na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam katika kuwapatia wananchi wake huduma ya maji safi na uondoshaji wa maji taka. Tutaangalia miradi mbalimbali ambayo inaendelea, tutaangalia shughuli na taratibu za kila siku ambazo DAWASCO imekuwa ikifanya au ikipambana nayo katika kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma safi ya maji safi pamoja na uondoshaji wa maji taka. Na kusihi endelea kuwa nasi.
DAWASCO ya sasa si ile ya zamani. DAWASCO ya sasa ni mbele kwa mbele.
Serikali kwa kipindi kirefu imekuwa ikitambua kwamba upatikanaji wa maji safi na salama kwa matumizi ya nyumbani na usafi wa mazingira ni muhimu katika kulinda utu na afya za wananchi. Utumiaji wa maji yasiyo safi na salama husababisha magonjwa ya mlipuko yakiwemo magonjwa ya kuhara na kipindupindu. Kulingana na hali hiyo, serikali kwa kipindi chote kuanzia uhuru imeendelea kuweka juhudi katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji na kuboresha utoaji wa huduma za maji safi na salama na usafi wa mazingira kwa wananchi wake. Hali ya ukame iliyotokea mwaka 1990 ilisababisha uwepo wa tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam na Pwani, ambapo mwaka 1992 serikali ilianza kutafuta vyanzo vingine vya maji na hatimaye kuanza kuchimba visima maeneo tofauti ili kufidia tatizo hili.
Huduma hizi za visima ambazo zimeanzishwa mnamo mwaka 1994, ambapo kwa miaka hiyo kulikuwa na crisis ya maji kwenye vyanzo vyetu vya maji ambao ni mto Ruvu. Serikali ikaweka mikakati yake na kuanza taratibu za kuchimba visima toka mwaka huo wa 94. Hii ilikwenda mpaka mwaka 1999, ambapo kwa ujumla wake serikali ilifanikiwa kuchimba visima 31 ambavyo vyote kwa pamoja vina uwezo wa kutoa mita za ujazo 465,000 hii hadi mwaka na 99.
DAWASCO ya sasa si ile ya zamani.
Kisima cha kwanza kuchimbwa kilichimbwa mwaka 1992 ambacho ni Nzasa moja eneo la Mbagala. Zoezi la uchimbaji liliendelea na ilipofika mwaka 1999 serikali iliweza kuchimba visima vingine 30 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani na kufikia idadi ya visima 31, vyote kwa pamoja vikiwa na uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 479,880 kwa mwezi.
Hivi visima vimegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kwenye wilaya ya Temeke kuna visima 14, kwenye wilaya ya Kinondoni kuna visima 6, wilaya ya Ilala kuna visima 10 na Bagamoyo kuna kisima kimoja.
DAWASCO ya sasa si ile ya zamani.
Ili kuboresha huduma hii ya maji safi na taka katika jiji la Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa DAWASCO alitengeneza kikosi maalum cha usimamizi wa huduma hii ya visima na kuanza kazi rasmi Julai 2015. Uboreshaji huu ulilenga kauli mbiu yetu ya Mama Tua Ndoo Kichwani kwa huduma bora na inayokubalika.
Tunaanza kampeni ambayo itahusisha shughuli mbalimbali za kupambana na shida ya maji jijini. Kampeni inaitwa Mama Tua Ndoo ya Maji Kichwani. Malengo ya hii kampeni ni kujaribu kutatua changamoto ya maji iliyopo jijini na kwa karibu sana kuweza kuwasaidia wananchi kutufikia sisi. Katika picha yetu ya haraka tunasema wanaoathirika sana na shida ya maji ni akina mama.
Awali kabla ya kuanzishwa kwa idara hii ya uzalishaji wa maji uliotokana na visima, ilikuwa ni mita za ujazo 84,073, ambapo ni visima 12 pekee ndivyo vilikuwa vinazalisha maji.
Lakini hadi kufikia mwaka 2014 idadi ya visima ilipungua kwenye uzalishaji kulingana na matatizo ya kiufundi. Hadi ninapochukua idara hii mwezi wa 7 mwaka 2015 nilikuta kuna visima 12 vinavyofanya kazi, na kwa miezi hiyo michache nimejitahidi kukarabati visima 7 na sasa nina uwezo wa kuzalisha maji kwa kutumia visima 19. Visima hivi kwa ujumla wake 19 vinatoa mita za ujazo 360,000, ambao tofauti yake na ile design capacity ya 465,000, almost kwa sasa tunazalisha 77% ya maji yote ya visima.
Idara hii inashughulikia pia mashine za kusukuma maji safi zipatazo 5. Zipo maeneo ya Makongo Chini, Makongo Juu, kambi ya jeshi ya Lugalo, Mbezi Inn na Kwembe. Kwa sasa mashine za kusukuma maji za Kongowe na Tumbi zimeondolewa kutokana na maeneo hayo kwa sasa kupata maji moja kwa moja kutoka kwenye mtandao wetu wa DAWASCO.
Kama unavyoona hapa, hiki kisima kinaitwa DUCE, kwa maana Dar es Salaam University College of Education. Kipo ndani ya campus ya Chuo Kikuu cha Walimu. Kisima hiki kimeanzishwa mwaka 1997. Eneo ambalo kisima hiki kinahudumia ni kuanzia maeneo ya Uwanja wa Taifa, unakwenda na hiyo barabara ya Kilwa hadi kota za polisi. Kwa hiyo inakava eneo lote la hapa katikati, na upande wa pili wa mji inahudumia eneo la Sigara, Keko, Bora pamoja na maeneo ya karibu yaliyopakana na Keko. Kwa hiyo coverage yake ni hiyo, uwezo ni mita za ujazo 11,000.
DAWASCO ya sasa si ile ya zamani.
Kwa sasa visima vinavyofanya kazi ni 19 na vinazalisha wastani wa mita za ujazo wa maji 165,000 kwa mwezi, na hii ni kutokana na visima 7 kufufuliwa ambavyo ni Nzasa 2, Tandika Mabatini, Mwembe Yanga 2, Mzimuni, Mwananyamala, Kinondoni Primary na Ilala Boma.
Urefu wa kisima ni mita 100 kutoka usawa wa ardhi. Kama unavyoona jirani, kuna shughuli nyingi za kibinadamu ikiwemo maeneo ya kujihifadhi binadamu, lakini kwa urefu huo wa mita 100 hakuna uwezekano wa maji kuingia katika visima.
Huduma hii ya maji inatusaidia sana, kwani wanafunzi kwanza hawaji na maji kutoka majumbani mwao. Hiyo inawasababisha kwamba wanaweza kuja shuleni wakiwa na mzigo mdogo wa madaftari tu bila kuchukua maji ya kuja nayo shuleni. Vile vile hatupotezi muda mwingi wa masomo kwa kutafuta maji sehemu mbalimbali, kwani huduma ya maji tuko nayo hapa hapa shuleni.
Kunawa maji, tumepewa msaada na DAWASCO, hatupati shida kwa kutafuta maji. Sisi maji yanatusaidia kutoka darasani, kama kuna kiu kwenda bombani tunakunywa maji, kwa vitu vyetu, vyombo vyetu vichafu kwa kunywa uji tunaosha, na maji yanatusaidia kumwagilizia bustani, kumwagilia maua, yanatusaidia na vitu vingi.
DAWASCO ya sasa ni mbele kwa mbele.
Upatikanaji wa umeme wa kudumu pamoja na kupanda na kushuka kwa umeme, power fluctuation and low voltage, kwa baadhi ya visima, hali ambayo husababisha kuungua kwa mashine za kusukuma maji mara kwa mara na kusababisha gharama kubwa za matengenezo kwa shirika na kudolola kwa huduma.
Gharama za uzalishaji ukiangalia kiuhalisia kwa maji ambayo yanatoka mitamboni ni kubwa ukilinganisha na visima, kwa sababu visima ni ile gharama ya awali tu ya uchimbaji na zile kosti za kuinstall pump, si mapaneli na vitu kama hivyo. Lakini ukishaanza uzalishaji Ni kwamba moja kwa moja wewe unachokilipa pale ni bill tu ya TANESCO. Kwa hiyo yale maji yanakuwa tayari yanakuwa sand filtered, yani pale mpaka unapoanza kuzalisha kuingiza kwenye network yanakuwa yako salama. Sasa tofauti na maji ya mtamboni, maji ya mtamboni yanakuwa tayari mengi yameshakuwa contaminated. Ubora wa maji ya visima duniani, tuseme maji ambayo yalikuwa salama zaidi ni underground. Hata ukipita kwenye nchi za wenzetu, mimi nilifanikiwa kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye mji wa Munich kwenye taasisi ya maji kama hii. Kule wana discourage kabisa maji ya mto kwa sababu ya ile contamination. Shughuli za kibinadamu tu zinaingiza takataka kwenye maji. Kwa hiyo maji ambayo yako salama kabisa ni haya underground. Kwa hiyo kwetu sisi maji ya mimi najivunia kwamba maji ya kwangu ni bora zaidi pengine kuliko hata yale wanaofanya treatment kwenye mto, kwa sababu contamination iko kwa asilimia kidogo sana.
Hadi sasa wilaya ya Temeke ina visima 14 ambapo 10 kati ya hivyo vinafanya kazi. Wilaya ya Kinondoni kuna visima 6 ambavyo 4 kati ya hivyo ndivyo vinafanya kazi, na wilaya ya Ilala ina visima 10 ambavyo 5 ndivyo vinafanya kazi.
Tumebuni pia mradi wa visima virefu Kimbiji na Mpera, visima vya kipekee hapa nchini. Visima hivi vinachimbwa maeneo ya Kimbiji, Mpera ambayo iko wilaya ya Mkuranga na Temeke, ambapo kazi inaendelea. Lengo ni kwamba maji yatakayopatikana kutoka mitambo iliyoko Mlandizi na Ruvu ya Minda Bagamoyo italeta maji mjini na maeneo yaliyoko karibu na mabomba makubwa. Lakini visima hivi vikipata maji, ama tukipata maji, vitasambaza maji kwenye maeneo ya kusini mwa Dar es Salaam, kwa maana ya Kigamboni yenyewe, Kibada, Kongowe, Kurasini mpaka Bandari.